Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
E bwana, embu wote kwanza tuseme kimeumana. Watoto wa mjini wanasema hivyo bwana, kwa sababu sasa hivi maswala ya kupea paa na pipa hivi kama yanafanya watu wanakuwa wanachizika, au sometime watu wanakuwa wanajiproud sana kupitia kile ambacho wanakifanya. Yani kuruka kutoka Tanzania kwenda nchi tofauti kimekuwa kama ni kitu kikubwa sana. Lakini kwa sasa hivi pia imekuwa ni kitu cha kawaida sana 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 kwa watu maarufu ama watu ambao wapo kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Of course, unapozungumzia pia kuhusiana na mavideographer ambao wanafanya vizuri ama wanapokelewa vizuri na kufuatiliwa sana, basi huwezi kuacha kuwataja Lukamba pamoja na Jabulanti. Of course, Jabulanti ni videographer wa Harmonize, lakini pia Lukamba ni official videographer wa Diamond Platnumz. Sasa wawili hawa siku ya leo kama wamejibishana maneno hivi. Baada ya Jabulanti kuandika maneno maneno, alafu imekuja tena maneno mengine yametoka kwa Lukamba ikiashiria kama anamjibu Jabulanti. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, mimi naitwa Mirado. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawa check sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa marish kinoma noma. Sasa bana, videographer wa Diamond Platnumz Lukamba amemjibu videographer wa Harmonize. Hilo ni kama swali tu, kwa sababu watu hawaelewi kutokana na maneno hayajaenda specific moja kwa moja, lakini kwa watu ambao wanauelewa mkubwa kama sisi bwana, tunaunganisha tu doti, kwa sababu maneno yasingeongeleka ya Lukamba kama yasingekuwepo maneno ya Jabulanti ambayo yameshaongeleka. Sasa baada ya masaa machache kupita toka ambapo videographer wa Harmonize ambaye ni Jabulanti kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story maneno fulani hivi ambayo yalikuwa kama yana kejeli ama yalikuwa kama yanajaribu kubeza baadhi ya watu. Yeye bwana alichokiandika, aliandika wasanii wakubwa wote wapo Marekani. Mpiga picha wa Harmonize yeye ndo alikuwa ameandika hivyo kwamba kama haupo Marekani basi wewe sio msanii mkubwa au videographer mkubwa, cause wasanii wakubwa wote na videographers wakubwa wote wapo Marekani. Yaani hicho ndio kitu ambacho amekiandika. Tunafahamu Harmonize kwa sasa yupo nchini Marekani kwa ajili ya tour yake, na hakuondoka peke yake hapa nchini Tanzania. Aliondoka na videographer wake ambaye ni Jabulanti, lakini pia DJ wake official DJ7, lakini pia msanii wake naweza nikasema first born wa Konde Music Worldwide Ibra, kwa mara ya kwanza naye akiwa ameenda nchini Marekani. Na Jabulanti naye ni mara yake ya kwanza kufika Marekani. Kwa hiyo watu wengine wanasema bana, mbona kama Jabulanti ushamba umemzidi, yani kufika huko tu tayari naye anaanza kuongeaongea maneno ya kejeli na vitu kama hivyo. Sasa baada ya Jabulanti kuandika hayo maneno kwenye Insta story ya Lukamba official videographer wa Diamond Platnumz, naye ameandika kama kijembe fulani hivi, yani ikiwa kama anaashiria kumjibu. Yeye alichokiandika, ameweka video alafu akaandika Marekani hujaenda Hollywood, alafu akasonya. Kwa hiyo sisi tunaunganisha doti tu na kusema kwamba Lukamba kama atakuwa naye amekerwa kwenye hichi ambacho amekiongea Jabulanti, kwa sababu kama wasanii wakubwa ndo wapo Marekani saa hizi, mbona tuache kidogo, alafu ndo mara yake ya kwanza kwenda nchini Marekani. Lukamba bwana anaweza akawa sio mshamba sana kwenye kusafiri, ingawa safari ni safari, alafu unapokuwa kwenye nchi za watu pia hakunaga ujanja. Kila mtu anatamani sana kwenda nchi za wenzetu huko, kwenda kubarizi, kwenda kujua utamaduni wao uko vipi, lakini pia kuenjoy, kwa sababu unapokaa sehemu moja mara nyingi kidogo nakuwa inaboaboa. Kwa hiyo kazi za wasanii zimewapa heshima kubwa sana hawa mavideographers, lakini pia tunapozungumzia mabodyguard walikuwa ni watu ambao wanachukulia tu kawaida easy, yani unaposema bana videographer, anachukulia tu ni mpiga picha tu. Yani kwanza habari za mavideographer ilikuwa amna hizo, yani walikuwa ni wapiga picha tu wa wasanii na kwenye matukio kadha wa kadha, yani inakuwa tu nadra sana ndo unawaona. Lakini kwa sasa hivi unakuta msanii anazunguka na Mpiga picha wake, videographer wake anazunguka naye popote pale ambapo anaenda kuhakikisha na capture matukio yote. Kwa hiyo hebu drop your comment hapo na uniambie kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kati ya Lukamba pamoja na JABULANT. Unadhani ni nani ambaye atakuwa amezingua hapo? Kwa sababu kama JABULANT alijiandikia tu kwamba yeye aliamua tu kuandika, alafu Lukamba kama amekerwa hivi naye amekuja kujibu, nani ambaye atakuwa na matatizo? Lakini pia kama haitoshi alichokiongea JABULANT, ni kweli wasanii wakubwa sasa hivi ndio hapo Marekani tu peke yao na mavideographer wakubwa, au hata hapa Bongo wamebaki wanaendelea na misha zao nyingine. Lakini pia ikumbukwe Diamond Platnumz ataanza tour yake Oktoba hii. Oktoba anaanza tour yake. Kwa hiyo nanio Lukamba naye safari huenda ndo zikawa zinaanza. Kwa hiyo sasa sijui itakuwaje. Alafu ndo JABULANT yeye naye Harmonize anamalizia tour yake. Alikuwa na tour ya miezi miwili ambapo ilikuwa ni mwezi wa 9 pamoja na mwezi wa 10 kama sijakosea. Kwa hiyo atakuwa ndo anarudi. Sasa watakuwa wanapishana hapo. Atakapokuwa kule Lukamba naye tutaona ni nini ambacho atakuwa anakiongea. Drop your comment na uniambie ni nini ambacho wewe unaweza ukakiongelea kuhusiana na hichi. Lakini pia naweza nikasema tuendelee kutoa support kwa hawa ma videographers, lakini pia hawa watu ambao wamehakikisha matukio mengi ya wasanii yanaendelea kupata nafasi kubwa, kwa sababu unaweza msanii akawa anafanya show alafu watu wakaona mbona kama show ya kawaida sana, ama mbona show hatujaiona ilikuwaje? Alafu hawa mavideographer huwa wanahakikisha wanachukua zile videos, wanahakikisha sehemu zile moment muhimu kwenye shows wanakuwa wanazipata, alafu baadaye tunakuja kuona matukio yameunganishwa na nini. Lakini pia picha za wasanii kila siku, wasanii wetu wanakuwa wanatoka wanaenda sehemu, wanafanya shows, wanahudhuria sijui maeneo gani, lakini pia picha tu ambazo zinawafanya wanang'aa na kukaa kwenye posti zao za Instagram, mitandao yao ya kijamii na vitu kama hivyo. Ingawa kwa Lukamba na JABULANT kama watu wamekuwa wakimsema sana bwana, oh, anatumia colors ambazo zinamfanya Harmonize anakuwa haonekani vizuri na nini. Ingawa yeye mwenyewe alishaye kufunguka, tulifanya naye interview akasema kwamba anajaribu kutengeneza kitu cha tofauti kwa sababu kila kitu watu wameshazoea. Watu wamezoea tu unaweka tu pale makala light kidogo, mtu kang'aa umemweka, lakini yeye anajaribu kutumia colors tofauti kumtengenezea mazingira Harmonize naye kuonekana kitofauti zaidi na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wa Lukamba sidhani kama kuna mtu ana doubt pia na uwezo wake, kwa sababu tumeona kazi nyingi ambazo ameendelea kufanya na Diamond Platnumz, ameendelea kufanya vizuri sana, amezunguka naye sehemu nyingi nyingi. Naweza nikasema pia ni moja kati ya mavideographer kutokea Bongo hapa, mavideographers official kabisa wa wasanii ambao wamezurura sana kwenye mabara tofauti tofauti kutokana na Diamond Platnumz mwenyewe apoi. Sawa sawa. Mimi naitwa Mrado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheki kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa marish kinoma noma. Usiache kusubscribe, kuturn on notification ili kuendelea.